Kwenye Buruda tupo na Logic na Paso, Paso Music, waandishi wa mashairi ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Yeah.
Hii ni wiki ya Bongo Flava. Hiyo sauti inatokea wapi?
Ah, nishaielewa. Ngoja ni sort.
Unaona bana. Nasikia sauti kwa mbali. Tuko katika wiki ya Bongo Flava na tumefurahi sana kwamba mmetutembelea nyinyi, mna mchango mkubwa sana kwenye muziki wetu huu, na zaidi mnafanya kama waandishi wa mashairi, songwriters.
Ndio. Ya songwriters.
Asanteni sana. Na imechukua muda kidogo kusema kweli kwa watu kama nyinyi kutambulika katika fani zetu hizi, kwa sababu mimi nakumbuka hata Bongo Flava ikianza, mara nyingi mtu akiandika wimbo mwimbaji yule hasemi kwamba kaandikiwa, neno kuchana wimbo na kwako anaubeba moja kwa moja. Mnatambulika kwa kiasi gani hivi sasa?
Nashukuru Mungu kwa sababu mwanzo ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza songwriters kukubalika, yani ilikuwa ni ngumu msanii kukubali mtu amwandikie wimbo. Naona, lakini nashukuru Mungu kuanzia 2018 wasanii wengi walikubali sana kuandikiwa nyimbo.
Kwa nini wanaogopa kuandikiwa wimbo? Wanaona kwamba hawana kipaji?
Watu wengi walikuwa wanaamini ukiandikiwa wimbo unakuwa hauna kipaji. Lakini kuanzia 2018 tulikuwa wachache nafikiri kipindi hicho ma songwriters. Nadhani wengi wao pia wamekuwa wasanii wakubwa sasa hivi, Mungu amewasaidia, wakina Mario, wakina Kusa, kina J Melody, kina Anston.
Wote mko mkiandika nao.
Wote tulikuwa ni ma songwriters. Unaona?
Na unajuaje kwamba wewe ni mwandishi wa mashairi badala ya kujua kwamba wewe ni mwimbaji?
Kwa upande wangu mimi sikujua mwenyewe kama naweza nikawa songwriters, kwa sababu nilikuwa naogopa sana kumwandikia mtu wimbo. Lakini marehemu Ruge Mutahaba yeye ndo aliona kipaji hicho kwangu.
Ala, akakuhimiza uendelee.
Yeah. Akanimiza kwa sababu mimi niliingia, nakumbuka nimeingia THT 2014.
Ulipita THT au?
Nimekaa pale nikapewa ukubwa wa darasa. Kwa hiyo mimi ndo 2014 nilikuwepo pale.
Wakati mimi napita ulikuwepo pale? Nilipita kufanya story, sio kama nilipita kusoma muziki.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nilipopewa jukumu la kuendeleza darasa, baadaye bosi akachagua watu wake 12 nikiwemo na mimi, wakiwemo kina J Melody, wakina Benson, wakina Jolie, wakina Malisa, wakina Magic. Lakini mimi akaniambia wewe unatakiwa uandikie wenzako usudi watoke na kuona kama songwriters. Sikuoni kama ukikaa kwenye uimbaji utafiti sana, na kuona kama songwriters.
Mwimbaji.
Na ulijisikiaje? Maana yake tunazungumzia 2014 watu hawapendi kuandikiwa nyimbo wakati huo.
Kwa mara ya kwanza lazima mtu yoyote, ni kwa mfano mimi nije hapa Crown FM kama mtangazaji, lakini Kings aniambie mimi nakuona wewe ukishika kamera utatisha sana. Unaona hicho kitu kama hicho.
Inakurudisha nyuma hivi.
Sasa nitawezaje kushika kamera, sijui gimbo na kuwaje nini, lakini kumbe mtu kakuona kwenye picha nyingine. Mara ya kwanza iliniumiza kiukweli na ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kuandika, tena sikuandika, ulichukuliwa kwa sababu mimi nilikuwa nishamuuzia mtu, nilikuwa na shida na pesa, nilikuwa na matatizo na shida na pesa, kwa hiyo nilikuwa nimemuuzia mtu, na huyo mtu alikuwepo studio, amekuja kurekodi wimbo siku hiyo. Lakini Nandy alikuwa anataka kukamilisha albamu yake ya The African Princess. Ulikuwa umebakia wimbo mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wimbo ule wimbo kama kurekebisha. Nandy akausikia na bosi. Wakasema wimbo tunautaka ndio ukamilishe album. Ambaye anataka kurekodi wimbo yumo studio tayari akashanipatia pesa yake shilingi 200,000. Umenielewa? Ikabidi ni utoe. Nilivyoutoa, lakini sasa yule namuondoaje? Ikabidi mimi niende kuzima umeme kwenye main switch. Tukasingizia kuna shoti imetokea. Kwa hiyo alivyoondoka ndio Nandy akarekodi ule wimbo. Wimbo unaitwa Kongolo.
200,000 ya watu.
Nilimrudishia bosi, alisort baadaye kila kitu kikawa sawa.
Okay. Kwa hiyo unaitwa Kongole?
Kongolo.
Kongolo. Okay, ndio uliandika wewe.
Andika, mimi ndio wimbo wangu wa kwanza kuanza kuandika na kumpa mtu.
Hongera sana Paso.
Asante.
Mimi kwa nyimbo ya kwanza kuandika?
Umeandika nyingi ukumbuki mzee.
Ya kwanza kumbuka almost mwanzo nilikuwa nipo tu Manzese nafanya mziki, lakini naimba mimi mwenyewe pia naimba Bongo Flava.
Muziki wa aina gani ulikuwa unafanya?
Kwa hiyo kwenye kujitafuta tafuta nikafika Sinza kwa Moko pale. Kufika pale naanza kuwa naimba naandika. Mimi pia Moko akaniambia, mzee, unaandika sana. Ukiachana na kuimba unapenda kuimba. Hebu angalia na kwenye kuandika unaweza kusaidia watu wengi sana. Kwenye game nipo watu wengi wanaandikiwa. Kwa hiyo fursa nyingine unaweza kuwa unajipatia riziki huku na unasogeza mziki wako. Kwa hiyo nikaona sio mbaya. Nafikiri nyimbo ya kwanza kuandika pale nafikiri alikuwa mimi Mars, lakini wimbo haukutoka.
Lakini baadaye project tulofanya baadaye na Mema zilitoka, zilikuja zikatoka kama ile na Mario Ulala, ikaja mbele hizi Mikasa Sukasa, project zake nyingi za mbele nikaja kushiriki, ndo hapo nikakutana, nikawa najua na wasanii wengi almost sasa hivi naandikia wasanii wengi sana.
Sasa turudi kwenye maslahi na nadhani tutazungumza zaidi kwenye swala hilo. Mnapoandika hizi nyimbo mnalipwa kwa mara moja au majina yenu yanaingia kwenye orodha ya watu waliotengeneza ule mziki na mnaendelea kupata mirabaha jinsi mziki unavyoendelea kufanya vizuri?
Yes. Kwa mara ya kwanza swala la songwriters ilikuwa ni mtu anamwandikia wimbo mtu kusudi apate ile kwamba itambulike kwamba Logic kamwandikia wimbo Kings. Kwa mimi nikijulikana kama nimemwandikia wimbo Ali, ina maana mimi nikitoa wimbo wangu itakuwa ni wepesi watu kunifuatilia. Haikuwa katika swala la biashara. Unajua kazi sio kutimiza ndoto, ila kazi ni kuifanya ndoto kuwa biashara. Watu wengi walifanya vile na wengi walipata nafasi, wakina Mario walipata nafasi, wakina Jay Melody walipata nafasi, wakina Kusa walipata nafasi. Lakini baadaye watu ilikuwa nzuri pia, waliibuka watu wengi sana kuandikia wasanii. Masongwetu wamechangia sana mziki kuchange na wamechangia sana pia kuleta watu pia wengine wengi waimbaji, kwa sababu kuna mtu alikuwa anawaza mimi na sauti nzuri lakini sina uwezo wa kuandika. Lakini masongwriter walivyokuwa wengi kwenye industry ilisaidia hata wale pia kupata nguvu ya kuweza kuonesha vipaji vyao, kwa sababu sasa hivi mtu anaenda studio ana wimbo anatoka na wimbo.
Kuonyesha vipaji vyao sasa.
Imekuwa hivyo, imekuwa nyepesi sana muziki sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa iko kibiashara. Kwa hiyo sasa hivi ndo kidogo imeanza kwenda kwenye mfumo wa biashara, kwa sababu kumwandikia wimbo pia mtu anakupatia pesa, lakini pia anakupatia asilimia katika kazi zako unazozifanya. Lakini kikubwa ni makubaliano kabla ya kazi, kwa sababu unaweza ukamwandikia mtu wimbo akakupatia milioni 2, hujakubaliana naye kwamba mimi natakiwa nipate asilimia 20 au 30, huwezi kuja kumdai. Kwa hiyo lazima kwanza lazima mkubaliane kwa sababu kwenye mikataba, vinginevyo hivyo utakuwa ni uongo tu.
Kwa hiyo inabidi lazima msainishane kwenye mikataba. Na huwa unajisikiaje ukiona wimbo wako umeuandika na unapata umaarufu? Kuna wakati unakaa na kuutizama na kusema natamani ningeuimba mimi mwenyewe.
Sikuwahi kutamani kuimba wimbo wangu mimi mwenyewe. Kwa sababu nakumbuka nilivyoambiwa uwe mwandishi, mimi nilikuwa nikiandika nyimbo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu Boni Burudani, nilikuwa natembea naye kwa na kipikipiki, tulikuwa tunazurura kwenye mastudio usiku. Kwa hiyo nilikuwa naogopa mimi kuimba kwa sababu nilikuwa nikajiwekea picha kwamba mimi na sauti mbaya siwezi kuimba. Kwa hiyo nilikuwa namtumia Boni kwa sababu Boni ana sauti nzuri, namkalilisha melody na mashairi, yeye ndo anamuimbia msanii. Kwa hiyo sikuwahi kutamani kabisa kuimba wimbo wangu.
Ala, kwa hiyo na Boni analipwaje sasa hapo kwenye
Boni nilikuwa nampatia pesa. Kwa mfano wimbo wa Kiza Kinene ndani ya Sauti Sol nilimpatia pesa pia. Nakumbuka Nandi alinipatia shilingi milioni 1.
Okay.
Kwa hiyo Boni nilimlipa kama 300,000 hivi ya yeye kuweza kumuimbia Nandi aipate melody.
Aipende hiyo.
Kwa hiyo ni lazima uimbe kwanza, msanii asikilize, afu anakopi kilichoimbwa.
Aha. Ile aweze kuisikia. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo Boni wewe alikuwa anakuelewa sana unavyoandika, anajua unaenda wapi.
Yaani mimi naandika na ninamuimbia, lakini mimi nilikuwa naogopa mtu sauti yangu kuisikia.
Unafanya hivyo hadi sasa hivi?
Sasa hivi naimba mwenyewe, sasa hivi nimeshakuwa comfortable, naimba mwenyewe.
Unaweza katuimbia hapa leo?
Japo nyimbo mbili ulizoziandika.
Itabidi tusikie sauti ambayo
Si ndio?
Kielele kimenisha, leo nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako, huwa ninanga wewe. Zaidi ya nisikitisha, eti nimekuwa chuma chakavu, roho ipo juu ya mawe. Inatosha.
Safi sana, safi sana. Ilibidi ufanye mazoezi sana kufika hapo ulipofika.
Nilikuwa na uwezo tayari wa kuimba, kwa sababu mpaka mtu kukupa yani, kwa sababu unajua mtu kama Ruge alikuwa ni mtu mkubwa sana.
Ilikuwa ni kujiamini tu. Ngoja. Ulikuwa unasema ni kitu gani hasa ambacho kilikupa kujiamini sasa baada ya kuwa unaogopa sana na kumchukua alikuwa anaitwa ni Bonge unamuita?
Boni Burudani.
Boni. Boni Burudani.
Mbona anakusikiliza sasa hivi?
Boni rafiki yangu sana, akaniokoa kwenye vitu vingi.
Bado uko naye?
Ya sasa hivi, lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya shughuli nyingine. Yaani alikuwa anapenda muziki.
Okay.
Mpaka sasa hivi anapenda muziki. Anaweza kuimba, anaimba, ana nyimbo nyingi sana studio, lakini hajawahi kutoa hata wimbo mmoja.
Ameshawahi kutoa single? Ya, basi mlete siku moja tumsaidie kutoa wimbo mmoja. Kwa hiyo kujiamini kulitokea wapi?
Kujiamini ni baadaye. Baadaye baada kwenda kanisani, kwa sababu ilibidi sasa nianze kuimba muziki wa Injili. Sasa mimi ni songwriter, lakini mimi naimba gospel music.
Kwenda kuimba kule ndo yale maneno naweza nini, ndo nikaona naweza bwana, acha sasa hivi watu waisikie sauti yangu na mimi mwenyewe ndo wanakutana na melody zangu, sauti yangu na natengeneza melody. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza kuwa naweza kuingia studio nikaimba mwenyewe, msanii akaja nikamwambia wimbo hapa sikiza. Lakini zamani msanii akija tu akakunja tu hata hivi sio anaona nimeimba vibaya.
Na hamna mahali pazuri pa kujifunza kuimba kama kuimba kwaya hizi za kanisani, sio?
Yeah, ndio.
Kuna wasanii wa kuimba injili, wasanii wengi sana wametokea na hata wa kimataifa, wengi wakubwa wa kimataifa kina Whitney Houston wote waliimba kanisani.
Wengi. Hata Ruby ametokea huko.
Kwa hiyo sasa hii imekuwa fani rasmi sasa hivi na majina yenu yanaingia katika orodha ya watu waliotayarisha muziki na inakwenda kwenye hizi platform zote za kidigital. Kwa hiyo mkwanja unapokuja na nyinyi unawafikia.
Ya, mimi napata nani haki miliki yangu, kwa sababu kuna watu pia nafanya nao kazi, pia nilienda kusajili kazi zangu COSOTA. Pia kuna watu pia ambao wanashughulikia masuala ya publishing haya ambao nimekutana nao wamenipa elimu. Ni swala la elimu sana. La elimu unatakiwa ujue vitu, ukishajua nani. Kwa mfano, kwa sababu mimi hapa kwangu sasa hivi akija msanii ana uwezo wa studio, Mungu kanisaidia, amekuwa na studio yangu mwenyewe sasa hivi namiliki.
Una studio yako mwenyewe.
Ya, na studio yangu mwenyewe.
Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo naweza nikakuandikia wimbo hata bure, lakini tunakubaliana tu. Mimi utanipa 50%, wewe utachukua 50%. Ni makubaliano. Kama unaweza kununua pia wimbo ni sawa na kuuzia.
Unaweza ukauuza wote.
Unauza kutokana na nini mmekubaliana nini?
Sasa ukiuuza pale sinakuwa upate tena haki zako zile za mbeleni.
Ni kutokana na makubaliano.
Lakini sasa kama ukiuuza kwenye cover ya kama ni single wote yoyote ile, mwandishi inaandikwa nani?
Au andikwe. Andikwe. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana kuuza hakimiliki yako. Kwa sababu kikawaida yani sasa hivi muziki unaweza ukamrithisha hata mtoto wako kwenye masuala ya mirathi.
Inabidi sasa kabisa, kwa sababu hii kwenye copyright inaitwa intellectual property.
Yeah.
Kwa sababu hakimiliki inaisha baada ya muda wa miaka 50. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo kumpa mtu haki yako kwenye muda wa miaka 50 ambao wewe hujui kama utakuwepo ni ngumu. Kwa hiyo lazima akupe kibunda kirefu sana ili uweze kumwachia kila kitu.
Umesha kumwandikia mtu wimbo ukamuuzia akarudi akakwambia bwana wimbo hujatoka ule, nirudishie hela zangu?
Hapana. Mimi nyimbo zangu zote nilizowapa watu ziliwapa faida. Ziliwapa faida.
Vipi kwa upande wako Paso, kwenye kazi ulizozifanya hadi sasa hivi ulipofika, hasa ukijaribu kuwa unafanya kazi na wasanii wengi, changamoto hasa inakuwaga wapi na wapi?
Yeah. Changamoto mara nyingi huwa ni mwanzo. Unajua mtu hajui uwezo wako. Alafu ilivyo Mungu alivyotuumba mtu aweze kukutazama akajua huyu anaweza. Kwa hiyo kuna mara nyingi tunakwenda sehemu mtu anakukataa. Sababu bwana mimi mlete mwandishi gani huyu? Mimi simjui. Kwa hiyo changamoto tunakutana nayo mimi ni kustruggle sana kuaminisha watu naweza kuandika kwa mimi kama mimi. Kwa hiyo mpaka leo mimi nimejiwekea imani yangu, nikifika sehemu nasema kama ni mchezaji, yani kila mechi hata kama ndo tunaanza bonanza mimi nacheza kama finali. Nikitandika chuma ikipita ukitoa wenzako watapiga simu tu. Bwana nimesikia kazi fulani umetajwa bwana noma hii unakujaje? Hivyo hivyo nimewafikia wasanii wengi hivyo hivyo. Hata hapa nafanya sana kazi na King. Lakini nilianza akaituga. King akasikia akasema udogo mzuri mtumieni kwenye uandishi. Laula la kuata nipo siku siku Cloud ananiambia, mdogo wangu unafanya vizuri sana. Akamwambia bwana mkubwa, kama itakupendeza mimi nina vitu hivi hapa tizama. Kasikiliza akasema, hizi noma mzee. Lazima tufanye. Kwa hivyo hivyo nakuta kesho umeenda umemwandikia huyu Yami, kesho umefanya kazi za huyu sijui Nandi nani. Kwa hiyo changamoto kubwa, na watu wengi niwaambie, watu wengi wapo wana vipaji sana hapa chini. Lakini mtu anamfikiaje mtu? Akimfikia mapokeo, mtu akikaa okay, unaandika nyimbo? Mimi hawezi kuniandikia huyu.
Anakutizama tu muonekano wako na muone.
Yaani anakutizama tu afu anasema hawezi kuniandikia. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa ya waandishi. Lakini changamoto nyingine, wasanii wengi hata wakubwa tunaona, nafikiri hii elimu anayoongelea huyu bado hajaipata. Kama atakuwa naye, kuna watu inawezekana ushaongea nao akakataa kabisa, si ndio? Kwa kuna watu tunaweza tukawafikia tukawaambia bwana kuna swala 1 2 3, kuna mambo ya copyright. Lakini mtu akaona kama nakupa utajiri vipi sasa? Yaani kama wewe nakupaje utajiri?
Anahisi unamneemesha wakati unampa wimbo.
Yaani kama okay wewe sasa unaenda kupata kuliko mimi. No.
Ukiangalia reality, uandishi, kwa sababu mtu kama mimi nikikuletea na kuletea wimbo mzima, melody, kila kitu. Naweza kuwekea paka intro na outro unavyotaka wewe na kuletea wimbo. Kiaki ule wimbo nimepambania nguvu yangu mimi sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Nakupa wewe percent kwa sababu unakuwa performer na mwekezaji katika ule wimbo. Lakini mimi lazima nipate asilimia, lazima kosa lazima changu pate.
Lazima chako upate.
Lakini mimi nikiwaambia wawaze kwenye engo moja tu, wawazie binadamu na sisi tuna familia nini, tunalea, tuna watu, tuna wazazi. Naweza kwenda kwa mababa, tunapata watoto kama wao. Kwa hiyo nafikiri elimu pia wakipewa wakaelewa vizuri itakuwa ina urahisi. Kwa changamoto kubwa kwangu mimi za uandishi ni hapo, yani bado hatuna ile value.
Bado. Na kitu kimoja mimi niseme, ukitizama kwa mfano muziki wa taarab ambao umekuwa kwa muda mrefu sana. Tangu enzi hizo za miaka ya 60 na 70, ukisikiliza unaambiwa kabisa huu wimbo umeandikwa na mtu fulani, umeimbwa na mtu fulani.
Fulani ndo kaandika.
Unaona? Kwa hiyo nadhani kwenye Bongo Flava tu ndo
Ilichelewa. Nadhani hata kwenye bendi iko hivyo.
hata bendi za muziki wa dansi kawaida kabisa mtu kuandika wimbo ukaimbwa na mtu mwingine. Sisi sijui tuna wasiwasi wetu ni nini inapokuja kwenye hiyo. Unapata watu ambao wanakuja na kukwambia kwamba niandikie wimbo kuhusiana na mapenzi au niandikie wimbo kuhusiana na kitu fulani, au wewe tu ndo unaandika kwa kumsikiliza msanii na kumtizama?
Watu wengi sana wanakuja kwa wana nani zao, wana kitu chake kichwani, anakuambia nataka wimbo,
Wazo.
Ana wazo
ana wazo lake. Kwa mfano Nandy Kiza Kinene wazo alitoa yeye.
Aha.
Aliambia nataka nitengenezee wimbo wa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, lakini mahusiano ambayo yanamuumiza sana, ambayo anafikiria kutoka lakini anashindwa. Kwa hiyo
Aha. Kwa hilo neno kiza kinene nani alitoa? Nandy au wewe?
mimi mwenyewe
Aha, lakini yeye alikupa hilo wazo tu.
Concept
alinipa tu wazo. Mimi wimbo nimeandikia Kinondoni Studio pale. Nimeandikia pale kwa sababu lilipita gari la Mbagala. Ile gari la Mbagala limejaa watu. Alafu conductor anawaambia watu gari nyeupe panda. Kuna watu wanapita hadi madirishani lakini gari limejaa. Wazo kichwani kwangu likaja wazo, kuna watu wapo kwenye mahusiano katika hali hii. Unakuta mtu anamapproach mtu, anamwambia mtu kwamba anampenda, anamwambia ana mtu, kumbe wapo zaidi ya 20. Na maana nikasema Mbagala, nilipita dirishani mlango kugombania nikabanwa, kumbe basi limejaa ila mlango upo wazi. Yaani mtu yupo kwenye mahusiano lakini bado anaingiza mahusiano mengine mengi.
mengi
Mimi nimependa namna ambavyo aliweza kulitengeneza wazo.
Hiyo ndo sanaa yako bwana, ndio ubunifu wako. Hongera sana bwana.
Asante.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anataka kuandika, kufanya kazi kama zako, unamwambia nini sasa hivi?
Mimi nitarudia pale pale. Swala sio kutimiza ndoto kama Paso alivyosema. Swala ni kuifanya ndoto kuwa biashara. Wasanii wengi sana sasa hivi Tanzania wanahitaji kuandikiwa, lakini swala bado halijakaa kwenye swala la biashara. Yaani unapomwambia mtu swala la hatimiliki au asilimia, anahisi kama unamdhulumu haki yake.
kabisa.
Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo natakiwa elimu sana, watu waelewe wafanye nini.
Kwa sababu yeye akiimba naona sasa ndio umeshakuwa wa kwake au?
Yaani mlabao upo kwa songwriter tu hadi producers, hadi mtu ambaye ana mixing, kuna sound engineer anatakiwa apate haki yake.
Kabisa. Kuna orodha ndefu kabisa bana.
Ni orodha ndefu. Lakini unaweza kukuta mtu akajiandika yeye songwriter, akajiandika yeye producer, akajiandika yeye sound engineer. Kwa hiyo zile haki zote yeye ndo anazichukua.
Kuna nyimbo ambazo umewahi kuandika ambazo zina hawakuandika jina lako?
Hapana, haijawahi kutokea hicho kitu.
Salim, kuna wakati mmoja nilikuwa na chat na mmoja ya mwandishi wa nyimbo mkubwa Afrika, anamwandikiaga nyimbo Ayra Starr, hizi Blood Samaritan na nyingine anaitwa Mbrio. Anafanya kazi sana sana na Mavin Records. Swali langu nilomuuliza nikamwambia, huo unatengeneza, unajuaje bei yako? Yaani kwamba huu wimbo una thamani ya kiasi fulani. Alichoniambia yeye ni kwamba aliweka flat rate kwamba hii ni bei yangu kwa watu wote watakaokuja. Anaandika wimbo kwa $5,000. Ninyi mnapangiliaje bei zenu kwamba hii ndo thamani yangu, hii ndo bei yangu kwa mtu anayekuja? Na kama ukipenda unaweza kutuambia bei yako hapo.
Kwa mimi mfano mimi nipo sana jamaa hapo. Naeka flat, lakini hiyo flat yangu ni kila siku inapanda haipungui. Kwa kama ulikutana na flat yangu ya mwezi uliopita, mwezi huu unakuja mpya tena nakwambia okay, mimi sasa hivi nipo hapa kaka au nipo hapa dada.
Kama bei ya petroli hiyo.
Kwa hiyo muziki yani ndio upo hivyo. Watu wanapenda uwape package, yani okay, mimi nitakuandikia lakini kwa kiasi fulani fulani fulani. Hapo ndo mwisho. Wabongo wanatujua, upate milioni unaanzia hata milioni 3. Mtu anakuleta anakuleta anakuleta. Kwa hiyo ndio ilivyo. Hiyo flat watu wengi ndio wanapanga hivyo yani. Anaweka
Hiyo inakuwa kama kianzio, alafu mnaanza ku
Alafu sasa ndo mnakuja mna bargain. Mnaiweka bei yako kwamba bwana mimi nafanya kazi hivi na hivi na hivi. Ah, okay. Mnafanya, mkishafanya moja Waga wana uendeleo ile ile tuwe hii nyingine ambageni tena wanatoa tu.
Yeah.
Wanaendelea na ile ile. Kwangu mimi tofauti jamani. Inapanda kila siku.
Na kwako Logic?
Kwangu pia ipo hivyo tofauti. Lakini mimi nategemea pia na msanii mwenyewe. Na yuko katika level gani?
Ehe, sasa hapo hapo kwa wasanii wa level ya juu hawa ambao washakuwa kubwa tunaita A-list. Chini ya pesa ngapi ufanye naye kazi?
Sio lazima useme lakini.
Kutaja sio lazima kusema, lakini ni pesa nyingi sana.
Sawa.
Pesa nyingi.
Sasa kama mimi, kwa sababu mimi nataka nianze kuimba. Mimi utanichaji kiasi gani kuniandikia wimbo?
Wewe tunakaa kwanza, lakini pia unajua kumwandikia wimbo mziki mtu ni kama stylish. Na lazima uangalie vocal range yake.
Unamtizama, msikilize.
Yaani lazima ujue vocal range gani, ana Arabic scale au ana blue scale, anaweza kuimba minor scale au major scale, lazima ujue hivyo vitu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu lazima, mimi kwa mfano akituma mtu wa nje akitaka nimwandikie wimbo akamwambia nitumie link ya nyimbo zako. Kwa hiyo lazima umsikilize uone huyu anaweza kuimba hivi.
Muhimu sana.
Sasa mimi nakumbuka mara ya kwanza kipindi naanza kuandika, bosi aliniambia, Mariam Ruga aliniambia, akija msanii ambaye ana uwezo mdogo wa kuimba, muandikie nyimbo kali sana, kwa sababu itamlazimu aimbe sana kusudi kufikia kile kiwango. Kwa hiyo nyimbo haitakuwa mbaya, itakuwa nzuri. Lakini akija msanii ambaye anaimba kama Ruby, unamwandikia wimbo wa katikati ambao utakaomfanya yeye auimbe sana. Kwa hiyo lazima utakuwa mzuri tu.
Kwa lazima upate hiyo balance.
Lazima balance uipate.
Kumbe kuna vitu vingi sio tunaandika.
Kuna vitu vingi sana.
Vingi vingi.
Kwa hiyo sasa kama mimi ambaye sijai kuimba, ukiacha kuimba wakati naoga ile, na unaniandikia wimbo upi?
Lazima nikusikie unaimba. Lazima tufikie kwenye kuimba.
Salim anapokosa zile kuna King Keke.
Au unaweza kutumia njia rahisi.
Rapa huyo.
Nipe playlist yako ya nyimbo 5 hapo unazozipenda.
Ambazo unazipenda, unazosikiliza sana.
Tunasikiza nyimbo unazozipenda.
Mimi Nandy na Alikiba.
Kwa hapo tunakupata hapo.
Ukiachana na hizi nyimbo za kuimba mnaandika pia na hip hop.
Mimi nilianzia kwenye rap, ma freestyle yale nini. Kwa hiyo nyimbo za kurap pia naandikaga.
Unaandika maisha.
Lakini sijai kuandikia marapa wakubwa. Unajua nilikuwa nafanya rap mwanzo. Studio nilokuwepo sasa pale mtaani, producer wangu akaniita, njoo mdogo wangu. Akaniambia mimi naona maisha yako. Mimi ni producer. Na washikaji wangu wanachana mwaka wa 10 hawajatoboa. Akaniambia haujai kujaribu kuimba imba, nishai kuona unaenda enda kwenye mambo yenu sijui ya madrasa, hujai kujaribu kuimba? Nikamwambia labda nijaribu kukuimbia usikie. Nikamwimbia, akaniambia anza mazoezi ya kuimba, acha ujinga. Hapo ni rapper, yani nimeingia, naingia paka kuna kipindi wanasema nini kule kwa kina Nikimbishi wale.
Londono huko.
Kuna sehemu ilikuwa inaitwa sehemu gani sijui hapo kwa mfano mashindano freestyle, unaenda mzee unahangaika na hip hop, lakini brother yangu yule sasa akaniambia mzee usifanye. Kwa ni muziki nafanya na upenda, yani mimi nafanya muziki ujumla, nafanya muziki mingi sana.
Mziki gani ambao umeuandika na unajivunia nao sana sasa hivi?
Mimi najivunia sana wimbo wa Kiza Kinene.
Kiza Kinene.
Kwa sababu
Shiki unao eh?
cha kwanza
Kiza Kinene, Nandy na Sauti Sol.
na so cha kwanza, mara ya kwanza mimi sikuambiwa kama ni collab. Kipindi napewa beat sikuambiwa kama ni collab. Mimi nikawa nimeandika verse mbili za wimbo. Tukaenda tukarekodi na Nandy akaimba verse mbili. Lakini Nandy alipowapeleka Sauti Sol kwa ajili ya kuwashirikisha, walivyotoa verse zangu, verse ya pili walivyoitoa, Sauti Sol kipindi nataka kuweka verse ya pili iliwashinda kuweka.
Eh bana.
Ikabidi sasa tunafanya nini? Ikabidi bana tumieni melody ya kwanza, wekeni mashairi yenu. Ndio maana wimbo naupenda kwa sababu ulinifanya nikaona kumbe naweza nikafanya kitu kikubwa. Na ndio mara ya kwanza ujue, mara ya pili kuandika wimbo, kumwandikia msanii wimbo. Na nimetoka kumwandikia Nandy Kongolo na kuja kupewa kazi ya Kiza Kinene mara ya pili. Kwa hiyo ni wimbo ambao najivunia sana.
Eh bana. Shike mtu usikie huo.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Safi sana. Kwa hiyo ile verse ya pili ya Sauti Sol ni ya kwako pia?
Au wametumia melody yangu. Melody ya kwako wao waliweka tu mashairi yangu.
Melody ya kwako. Kwa ile verse ya pili uliyoandika imeenda wapi?
Nishaisahau. Ipo studio Kimambo anayo. Hadi leo Kimambo kaitunza.
Ala. Sasa tuifanyie basi, mimi ndo nitoke nayo hiyo. Hai bana, hongereni sana bwana. Safi
Asante sana.
Na hilo swali likiwa kwako Paso.
sana bwana.
Mimi nitakwambia Da Remix. Kwa maana ipi? Moment ilikuwa ni kwamba King anakwenda kufanya project na Nandy. Na tulikuwa wengi studio, katika kumbukumbu zangu tulikuwa watu wengi sana. Kufika pale watu wakawa wanajaribu vitu nini, jaribu jaribu, lakini watu wanaangalia Paso, njoo hapa, njoo ufanye kitu hapa. Na nikafika ile verse labda tulirekebisha maneno manne matano tu, lakini nilifanya wow.
Ile ya Ali. Bana, kuna flavor ya Kihindi pale.
Yeah.
Wewe ulitoa wapi ile?
Hivyo na vitu vyangu.
Unawasikiliza sana Wahindi ni?
Maana inavyoingia tarara ile kama unaangalia Bollywood mzee.
Hamna. Na mimi ndo watu wengi wananipenda huko, lakini almost napenda mziki of course, nafuatilia Wahindi, tumeangalia sana wakati tunakuwa, unajua tumesikiza sana Lingala, tumesikiza.
Katika sinema.
Kwa hiyo unakuwa unaangalia tu kwenye verse mimi nichanganye kipi na kipi hapa, tukipeleka watu watakuwa wow.
Unaondoka.
Bana, ile umeua mzee.
Kwa hiyo umeona vimeanza pale, lakini akaja kushuka kwerushega na rumba warara wasevure na chumba akiumba na yumba.
Yumba na yumba.
Kwa ile umeipiga hadi melody kila kitu.
Full.
Nice.
Hatari sana.
Hiyo shiki atatupa hiyo.
Bana. Muda unatupa mkono hapa. Kuna kama una event na unataka kuleta kina Paso, iwe ni corporate event, birthday party, unasikia Temi eh? Wewe ndio mtu wa birthday. Sijui una birthday ngapi kwa mwaka au event yoyote ile. Afriguru wanaitwa AG Rentals, wanakodisha vitu bora kabisa kama vile fiberglass cocktail tables, kuna meza fulani nzuri sana, kuna fiberglass coffee tables, kuna sofa, kuna ottoman benches, kuna mabench fulani makali sana na acrylic podium kama lile ambalo lilikuwepo kwenye uzinduzi wa TV.
Yeah. Yeah. Na ilikuwa nzuri sana ile bonge moja ya deco.
Imetisha sana. Kama unataka vitu vyote hivyo, piga simu namba 0776 402 772, 0776 402 772 kupata huduma zote hizo, au tembelea kwenye ukurasa wao wa Instagram ni afriguru_rentals. Asanteni sana. Bwana, sasa na kwenye tuzo mnapata tuzo nyingi za uandishi?
Hapana.
Tuzo hajaweka kategoria yenu.
Sijai kuona.
Naona bana, inabidi hii issue
Sijai kuona.
Inabidi TMA ifikirie hili jambo.
lazima aifikirie kwa sababu nyie ndo mnatuweka mjini bwana.
Best songwriters.
Au sio?
Na mimi nilikuwa natamani kabla hawajaondoka Salim, kila mmoja tutajie top 5 yake ya nyimbo bora alizowahi kuandika.
Lazima.
Kwa kuzitaja tu.
Haya, top 5. Tuna dakika 2.
Tuanze kwako.
Leo leo
Namba 5.
namba 5.
Au taja.
Ziandike, wewe zitaje tu bila kutaja.
Leo leo nani na nini na Koffi Olomide, Kiza Kinene, na nibakishie Nandy na Alikiba. Niteke Mawasama, Wanibariki, Ipinzi Manandi ya Gospel Wanibariki. Yote nimeandika mimi.
Nice.
Hongera sana.
Paso.
Mimi hiyo verse da remix Yami featuring Mbosso mpya, mimi Mas featuring Mario. Kuna moja alimba Abdukiba na Yami. Kuna moja inaitwa You. Alafu kuna moja alimba Keituga Langi Langi. Hiyo ni masipenda sana.
Hongereni sana bana.
Nice.
Wewe utaandikia verse ya kwanza, utaandikia verse ya pili.
Asante sana.
Hii ngoma nitakuja kuirekodi hapa.
Mimi nitapiga chorus.
Wewe utamwandikia chorus, sawa?
Hit hiyo hit.
Na nyinyi nitaomba muimbe, mnipe support.
Hamna shida.
Nitakuja back vocals.
Maanake peke yangu sitoboi bana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.